Neno ili likuzalie matunda, shetani ataleta maneno ya haribu mti wako. Ati hivi ndivyo alivyosema kwamba msile matunda ya bustani yote isipokuwa mle ya mti. Wasema hajasema hivi, alisema tusile nini? Anabadilisha, anakuambia kuna siri imefichika, ukila utakuwa mkubwa kuliko yeye. Mbona wewe hujala ukawa mkubwa kuliko yeye? Sema katika jina la Yesu, niumbie ndani yangu ngao ya imani itakayonikinga na mshale wa kukatishwa tamaa. Wengi wengi wana hatima kubwa, wengi wanakwenda mbali, wengi watafika mbali, lakini lazima ujue Mungu atakapokupa neno, shetani atatafuta maneno. Mungu atakapokupa neno moja la kukutosha, shetani ataleta 100 ya kukupotosha. Sasa usipokuwa na uwezo wa kuzima mishale yote ya yule adui, utajikuta kila siku ni mtu wa kukatishwa tamaa. Yesu anamwambia Martha na Maria, anakwenda msibani, anawauliza mmemweka wapi? Akasema tumemzika hapa, njoo uone tulipomweka. Wanakwenda haraka haraka, wanakwenda kumwonyesha kaburi walipofanya nini, walipomweka. Alipofika anawaambia liondoeni nini? Jiwe. Liondoeni jiwe. Hiki kikwazo sio kwa upande wa Maria, hiki kikwazo ilikuwa ni kwa upande wa Yesu. Anasema tunajua unachotaka kukifanya, lakini ananuka. Hiki kikwazo hakikuwa cha Mariamu na Martha, kilikuwa ni kikwazo kwa upande wa Yesu. Unajua unachotaka kukifanya, hicho unachotaka kuthubutu kukifanya, ukae ukijua hatujamlaza hapa siku moja wala siku mbili. Kwa taarifa yako yapata siku ngapi? Huo ni mshale wa nani huo? Ungekuja juzi, ungewahi kidogo, hiki unachokisema ungekipata. Laiti ungelikuja kabla hajafa, huu upako unaotaka kufanya hapa kaburini, angenyanyuka. Sasa unachotaka kukifanya kwa taarifa ni mbili. Ya kwanza inapata siku, ya pili anafanya nini? Ananuka. Huo ni mshale unaokuambia hicho unachotaka kukifanya. Alijaribu mwenzako fulani akashindwa, alijaribu na mwingine fulani akaanguka. Unakumbuka hata wewe mwenyewe kuna kipindi ulishia kujaribu biashara fulani ukashindwa eh. Unakumbuka na biashara nyingine hii ukashindwa eh. Sasa leo itakuwa vile vile tu. Yesu akamwambia, sikukuambia kwamba ukiamini utauona? Mwambie mwenzako, sikukuambia wewe kwamba ukiamini utauona?